Kama vichuma hivi, nadhani material yake kama sio steel ni aluminium, I don't know, sijui. Si ulikuwa una feel, unajua kitu kikidondoka juu ya mwili unaona kabisa hii ni mbao, hii ni chuma, hii ni you know. Kuna wengine walikuwa wanatumia kama mkia wa taa, kuna hicho kifimbo hicho nakisemaga kila siku, nadhani polisi wengi wanatumia. Kuna namna ukikipress kinafyatuka hivi, kikifyatuka kinakuwa kama ni fimbo, kwa hiyo wanakuchapa nayo. Alafu kuna namna wakikipress tena kinarudi ndani, ile fimbo inakuwa kama inamezwa, kinabaki inakuwa kama ki. Kwa hiyo mwana alikuwa anaitune tu anavyotaka kwamba sasa hivi nipige huyu kama fimbo au sasa hivi nipige huyu kama magongo. Najaribu kukupa experience. Unaona udogo anavyopigwa, unaona anavyopiga kelele, anavyolia, anarusha miguu. Sasa mimi nilikuwa nimefungwa pingu toka studio. Amefunga pingu nyuma hivi. Sasa ni kwa sababu tu hujawahi ku experience, lakini unajua hatupigani, ni unapigwa. Kuna vitu viwili, kuna kupigana afu kuna kupigwa. Kupigana at least na wewe unaweza ku fight back. Kwa ukishafungwa hivi pingu nyuma, una uwezo tena, kwa sababu mikono katika silaha za kupigana, mikono ndo silaha namba moja nadhani. So pale kilichobakia ikawa ni kurusha kama huyo dogo, unaona Enoch anavyorusha miguu, unarusha sana teke at least kuzuia watu sita kwamba maumivu yapungue.
Yule jamani, mtaniua yule jamani, yule jamani, nimwambia nimlipe tu jamani.
Ukirusha miguu huku anapiga sehemu nyingine ambazo zinakuwa ziko wazi, it's crazy.
Tulipe mama yako mwenyewe tano, anatulipa nini?
Akatokea mwana akatoa wazo tu tight miguu. Kutight miguu maana yake ni unachinja mbuzi. Wale jamaa wakatight miguu, wanakufunga na salt tape kama movies. Walinifunga na salt tape na kamba na ile ni kama sio bed sheet, ni kama curtains hivi, pazia ama shuka. Ukiangalia ile material yake wanafunga yote. Kwa hiyo unafunga pingu afu miguu imefungwa. Kwa hiyo nikawa na shake tu mwili hivi, unafanya hivi. Akatokea mwamba mmoja, afu watu sita ni mwili nyumba. Akatokea mwana mmoja, na mimi nimejisahau eti mikono nimeweka nyuma. Akatokea mwana mmoja, ile kutikisika pia eti ikawa inamkera, yani kwamba kama hanipati vizuri, kwa akakanyaga hii miguu ambayo kashaifunga, kama akanikanyaga hapa juu kwamba hata nisifanye hivi. That was crazy. Nimeona post ya Edo Kumwembe, kuna mstari ameongea vizuri sana, amesema kitu kama ni kama inategemea mwili wako unaruhusu vipi kupokea kipigo. Ndo maana mimi nikifikiria kuhusiana na Mdude Soka, Mungu nisamehe, siamini kama amesurvive. Si nishakuwa mhanga? Yaani ukishakuwa mhanga kuna namna unaona kabisa kwamba unaweza ukapoteza maisha katika mazingira ambayo hata sio haya watu wanaofikiria. Kwa mfano, let's say una asthma, pumu, si ndio? Amen, utoboi. Utoboi kwa sababu si watu wakatili, so they don't care. Babu, unaweza ukafungwa tu. Mimi nafungwa, unafungwa huku, unafungwa macho, unafungwa mdomoni, yani ile unataka umwambie kwamba sipumui. Sasa hiyo yani wewe jichukue mavitambaa, sina kitambaa ningekuonyesha. Jifunge funge tu kwa afu ongea, mdomo umefungwa masalt tape kama unavyoona movie. Kwa sababu na wenyewe pia si obvious wanajiprotect, wafanye mambo yao pasipo watu kuwaona, na wanahofia pengine wanaweza ka make noise, watu walioko close wakasikia ikaribu mission yao. Ndio maana wanakufunga mdomo usiweze kuongea, wanakufunga usoni ili usijue wapi unapopelekwa. Sasa imagine umeshafungwa fungwa hivyo, alafu kamata shingoni hapa kichwani, kichwa kinaingizwa huko chini ya siti ya gari, kwa sababu labda ukikaa hivi kwa gari watu walioko nje wanaweza wakashuhudia nini kipo ndani. Kwa hiyo unaingizwa huko chini ya siti ya gari, upumui vizuri, alafu mwana bado anakuwekea mguu hivi, yani kama anakushindilia hivi kwamba okay, tulia huko usije ukaleta mapepe hapa, tupo kwenye mpango kazi. Kwa hiyo unakuwa hata upumui vizuri, alafu na ile hofu panic. Wewe jijaribishe tu hivyo mwenyewe dakika mbili tu tatu. Alafu sio tu hiyo, yani wewe nataka mwenyewe afunga tu macho. Hebu wewe fanya hilo jaribio, funga tu macho hivi bila kufanya kitu chochote, afu fanya hilo zoezi hata kwa dakika 10, uone kama akili haivurugiki kwa namna moja ama nyingine. It's crazy. Sasa ndo ufungwe hivyo siku nzima, sijui masaa 6 7. Nakumbuka mimi ile siku ya mwisho ndo jamaa anaenda kututupa Ununio kando ya bahari. Shafungwa miguuni huku, mikono imefungwa, mdomoni umefungwa, wapi usoni umefungwa. Kama kiroba fulani hivi. Beba Roma, tupa kwenye buti ya gari. Hapo ushapigwa kwa mwili kamata Emonai, Sasa imagine kwenye buti ya gari mnaingizwa kwa kurushwa, alafu mnapandiana yani juu kwa juu, yani si unaona kama vile ambavyo unaweza ukarusha matunda ama gunia sijui la simenti ukalirusha, ndivyo ilivyokuwa. Rusha ya kwanza, rusha ya pili, rusha ya tatu, rusha ya nne, funga buti ya gari, washa gari. The way mlivyopandiana pandiana, mlivyobebana na mmefungwa hivi, kwa hiyo huwezi hata kumove kwamba huyu kanilalia kwenye pua, huyu una afya iko weak, unatoboa vipi hapo? Kwa sababu buti ya gari hata mkiingia tu kiutaratibu ni kasheshe, kwamba tuingie mmoja mmoja, ehe, wewe lala kwa huku, lala kwa huku, mtu nne, hiyo tu ni struggle. Sasa ndo muingie bila utaratibu.
Una maradhi kama haya, unadhani unatoboa vipi? So nikionaga matukio kama haya nawazaga kuna mtu anaweza akafa tu, kwa sababu kuna kingine, kuna panic, mapressure haya kutokana na vitu hujavizoea. Then kwenye panic unaweza ukawa too aggressive, umeelewa vizuri. Ukiwa aggressive inabidi na wenyewe watumie nguvu kubwa kukudhibiti wewe. Sasa kwenye nguvu kubwa kila mtu ana utashi wake. Panic ile unaweza ukawa very aggressive na wenyewe wakatumia nguvu kubwa, bam, na wamekuchukua katika mazingira haya, hawezi kurudisha. Natengenezaga hizo scenario nikiona matukio kama yanakuja. So usiombe ikukute. Imagine mimi nimepigwa hivyo halafu wakaniacha. Jumatano usiku hiyo ndo kimenuka huko, watu mnapiga makelele, posti Roma nini na nini, ndo kimenuka. Nilivyotoka ndo nahadisiwa, so na mimi na compare na nilivyokuwa ndani. Alhamisi asubuhi wakaamka na mimi. Sasa ogopa sana, umepigwa alafu umepigwa afu ukaachwa kama masaa 6 7 5, I don't remember exactly. Kwa kama yale maumivu yanapoa poa, afu asubuhi na umelalia sakafu ile baridi, unakuja kuamshwa na kipigo mara tatu ya kile ambacho umepigwa jana usiku. Tena hiyo asubuhi nakumbuka eti unamwona wewe Enoch, rudi kwa Enoch. Unaona hapo anapigwa amefungwa mikono. So unaona anarusha miguu ndo silaha yake, sawa? Kwa hiyo ukirusha miguu ukijichanua chanua anapiga huko kwenye mapaja, umizwa kote. Mimi nilikuwa siwezi kukaa, mwili wote umeharibika. Picture umeona pictures mabaka mabaka maneno. Damu kibao navuja. Kwa hiyo walivyoona narusha miguu wakanifunga miguu. Asubuhi jamaa amekuja na wazo kwamba huyu Roma jana akapiga sana makelele, na eneo tulokuwepo nadhani ni kuna nyumba nyumba hivi, kwa hiyo pengine kelele walikuwa wanahofia zitasikika mbali. Kwa hiyo jamaa akaja na idea kwamba huyu sasa tumfunge mdomo, yaani wakati tunampiga tumpige huku tumemfunga mdomo. Kwa hiyo asubuhi mmoja wao akaja na wazo tumpige salt tape huyu. Kwa hiyo nikazungushwa salt tape mikupo kama mitatu minne hivi, pap, ndo kama movie. Sasa binadamu ukimpiga akilia au akitoa sauti ndo kama anapata relief. Wengi wanachukulia poa na wengine haiwagusi kwa sababu hawajawahi kuwa tortured na chochote kwenye haya maisha. Utakuta kuna mtu haimgusi, hajawahi hana mtoto, mama yuko hai, baba yuko hai, hajawahi kufiwa na mtu yote mkubwa, ile unajua ile the spouse ama the siblings ama parents, whoever katika familia, wale watu wakubwa hajawahi kufiwa. Kuna namna naelewa lugha za watu wengine, inaweza isiwaguse sana, au hajawahi kuwa tortured. Kuna mtu anaongea hajawahi kulala hata polisi siku mbili tatu, akaona ile stress ya kulala mle ndani, alafu unaona hamna yote anakuja kukutoa siku mbili tu tatu, unaweza ukarudi huku uraiani, tukaungana wote tukawa tunaongea lugha moja.
Wewe unadhani kwa mfano mtu kama Sativa kwa yale aliyoyapitia na hiki anachokifanya mtandaoni, each and every post anatema nyongo kwenye comments, anatema nyongo, wewe unadhani mtu kama mimi na feel vipi? Namuelewa vizuri tu kwa sababu wote tunaongea lugha moja, na siwaelewi wale wanaomwambia kausha, sivyo, unakosea, unakosea. Kwanza inakuwa kama ndo njia yetu ya kuheal, kwa sababu wenye jukumu la kutupa relief hawatupi hizo relief, badala yake wanazidi kututorture, wanaenda kutonesha makovu ya vidonda vyetu kutokana na kauli zao na maamuzi wanayoyafanya. Matukio haya yanatokea, tuna expect kiongozi atoe mwongozo ambao utaonyesha hafurahishwi na haya matukio, hataki endelee kutokea,
anakemea hasa yale maeneo ambayo yananyoshwa sana kidole kuhusika na haya matukio, na yapo matukio ambayo ushahidi wake uko wazi tu, lakini kiongozi huyo akisimama, badala atupe faraja, kwanza picha inaanza anadogosha mchongo, yani anadogosha haya matukio kwamba Sio tukio kubwa sana, yani labda kwa sababu haijaondoa uhai wa majority, ni mtu mmoja, ingawaje hiyo ni definition pia kwamba tuthamini uhai wa mtu mmoja pasipo kujua huyu mtu mmoja aliyepotea nyuma yake ana watu wangapi, au huyu mtu mmoja aliyepotea on a future anaweza akaja kuwa, angeweza kuja kuwa nani hapo baadaye, ambao angesaidia pengine kundi kubwa. Hatuna definition hiyo labda pengine kwetu sisi. So kauli zao zinakuwa hazitupi faraja ile ambayo tuli expect kutokana na matukio ambayo yanatukuta. Ata wa glorify vyombo vya usalama viko imara, vinafanya kazi yao perfect kabisa. And sometimes wanakwenda very extra mile kwa kuwapa promotion hawa watu ambao wamekuwa wakinyoshewa kidole kuhusika na haya matukio, wanawatoa kwenye cheo A wanawapeleka kwenye cheo kikubwa zaidi. Imagine wewe unaona kabisa fulani wakati yuko position fulani tu ndo akafanya unyama huu, sasa hivi ndo ameenda kuwekwa pale, na we ni muhanga, inakuchoma kiasi gani? Kwa hiyo unaona kwamba ni okay, matukio yataendelea kuwa tu mengi. Unakuta kiongozi anahojiwa, picha linaanza kwanza anakataa, ni kama hajui hicho kitu, anaulizwa kutekwa, yeye anaenda kwa definition. Unajua usichanganye kutekwa na kupotea. Wengine wanapotea ni kama wanatoa majibu mepesi kwenye hoja nzito, majibu yao yanaenda kuwa vidonda kwa wafiwa, wahanga, na kiukweli inaumiza mno. So najaribu kushare experience kuhusu mkasa wangu mimi kwa ufupi, ili message kama hizi ziende kusaidia mambo yaishi kabisa, na wewe usiwe mhanga unayefuata. Wote tuishi kwa amani kama watoto na familia zao ambavyo zinaishi kwa amani. So na feel navona Enoch, na narudi kwenye ile post nilosema ya Edo, I think A ni Mungu tu. Mungu hajapanga safari yako itimie, hiyo no doubt, that's it. Lakini sasa tukija kibinadamu, kisayansi, ndo tunasema hiyo miili mingine labda iko strong, unajua vitu kama hivyo. Tunajaribu kutoa hizo assumptions kwamba labda mwili uko strong, the same as to sativa, mambo ya Mungu tu, you never know. Lakini unapigwa. Angalia picha zangu za nguo, hiyo ni siku ya ile siku ndo nimeshatoka, kesho yake hizo nguo before zilikuwa hivi. It's crazy. Nitasimulia wakati mwingine. So tuungane pamoja kutetea haki na tuwasupport wale watu ambao wanahubiri injili ya haki, kwa sababu the more tunavyozidi kuwa support ndio itatusaidia hata wao watakuja kutupigia kelele sisi, tofauti na hawa ambao ni jukumu lao kusimamia na kutetea haki then hawaitekelezi. Umeona watu wengi wameguswa au wameonyesha kuguswa na hili tukio ambalo limemtokea huyu kijana homeboy kutoka Geita, anaitwa Enoch bila shaka. May his soul rest in peace, na pole sana kwa familia yake. Inaumiza sana, inaumiza mno. Wameguswa watu wengi sana, wananchi wa kawaida, viongozi wa dini, viongozi wa serikali, wanasiasa na wanaharakati, watu maarufu, wasanii, wanamuziki, makundi na taasisi mbalimbali zimeonyesha kuguswa na hili tukio. Inaumiza sana. Matukio kama haya nchini kwetu yako sana na huja kwa namna tofauti tofauti. Yapo baadhi tunafanikiwa kuyaona, kuna mengine yanaishia juu kwa juu, hatuwezi kuyashuhudia, na huja kwa namna tofauti. Yanaweza asifanane mazingira, yanaweza akatofautiana sababu na vyanzo vyake, lakini matukio yote haya yanakuja kuingia katika kitu hiki kimoja, haki. Sasa unapolitaja tu neno haki, hauwezi kukwepa kunyoshea kidole vyombo, idara na taasisi zote zinazohusika na utoaji na usimamiaji wa hichi kitu kinachoitwa haki. Na hapo ndipo Gavo sasa inapoingia pamoja na hizo institutions zake, department zake zote zinazohusika na utoaji wa haki. Na hicho ndio kitu ambacho nataka kujaribu kukiadresi kwa uelewa wangu. Mimi binafsi natamani sana na naomba watu hawa wengi walioguswa na hili tukio la Enoch, kwa wingi wao huo huo wangeguswa na wangeonyesha kuguswa na matukio mengine mengi yanayotokeaga na yanayoendelea kutokea mpaka sasa yanayofanana na hili, kwa sababu yote yanaongelea haki, hata kama yanakuja katika njia tofauti ya kisiasa, ya kidini, Ya kikabila, ya uwizi kama hili, ya mahusiano, ndoa na mengineo tofauti tofauti.
Ninachojaribu kuaddress hapa ni kwamba natamani sisi kama jamii tuwe na utamaduni wa kukemea na kupinga pale ambapo tunaona hapa haki haijatendeka, pasi kuchagua kwamba hili limetokana na ukabila, hili limetokana na siasa, hili limetokana na mahusiano. Tuwe na utamaduni huo, kwa sababu hivi vitu vinaenda kama chain, vinaenda vikizaliana. Malcolm X, is it Malcolm X au Martin Luther King alisema kitu kama, alisema injustice anywhere is a threat to justice everywhere, kitu kama hicho. Inapotokea ukosefu wa haki mahali popote, inaenda kuathiri mfumo mzima wa haki. Yaani kunapokuwa na unfairness, sawa, mahali popote pale, inaenda kuaffect mfumo mzima wa haki. Ndio maana nikasema ni kama chain, yani ukiona eneo fulani, kundi fulani ama watu fulani ama mtu fulani hajatendewa haki, ukachukulia tu kawaida kwamba okay, maybe wana deserve kwa sababu ni Wasambaa, ni Wachaga, ni Wapare, kwamba wana deserve au ni wanaharakati, acha liwakute. Tunachukulia poa hiyo kwa sababu ni kikundi fulani, pasipo kujua kwamba baada ya muda inakuja kusambaa, inakuwa everywhere, mwisho siku inaharibu kabisa huo mfumo mzima. Kwa mfano, kuna yule binti alifanyia kitendo cha kikatili sana Domtown, Dodoma, alibakwa na vijana wanne watano, sikumbuki vizuri. Ni kitendo kibaya sana mno. Yes, jamii ili react big time. Matamanio yangu mimi, the same reaction tuichukue kama ndio utamaduni wetu, the reaction kwa ile binti. Of course yes, wengine ni wazazi, tuna mabinti watakuja watakuwa, so tuna feel ile, tunavaa viatu vyake, lakini tuna dada zetu, tuna wadogo zetu wa kike. Anyway, ni binti amefanywa vile na ni binadamu mwenzetu, hakikuwa kitendo kizuri, so jamii ili react. Sasa natamani tuichukue ile kama utamaduni, ili nije kuiona ile siku Lissu yuko mahakamani, yule dada wa Chadema pigwa akadhalilishwa, the way jamii ilivyo react, tukiufanya ule ni utamaduni, tuta react na huku pia, kwa sababu yule dada wa mahakamani hajatendewa haki na yule mdogo wetu kule Dodoma pia hakutendewa haki. So tukiwa tuna huu utamaduni wa kureact pale ambapo tunaona haki haijatendeka, moja. Mbili, mbali na kureact, usionyeshe kuunga mkono kwa namna yoyote ile ama kufanya endorsement kwa whoever ambaye anahusika na hivyo vyombo, idara na taasisi ambazo either zinahusika na kusimamia ama kutoa hizo haki. I think hilo ndo linakuwa kosa kubwa sana kama binadamu, kama jamii, kama taifa tunalifanya, kwa sababu unavyoonyesha kumuunga mkono ni unampa endorsement. Unavyompa endorsement unahalalisha kile alichokifanya, so anakuwa hajifunzi, anaona okay, nilichokifanya ni wow, was perfect, so anaendelea kukifanya. Kwa mfano, yani wewe umeonyesha kuguswa na tukio la marehemu Enoch, well and good, hata sisi tumeguswa. Huo ndo Uislamu, huo ndo Ukristo, huo ndo Usabato, huo ndo whatever. Lakini baada ya kuguswa na lile tukio, tunatakiwa tuende kwenye solution kwamba hatutaki kumuona Enoch mwingine likimkuta lile na wengine wanaofanana na matukio kama hayo. Unaendaje kwenye solution? Ni kwamba whoever anayehusika na lile swala la Enoch, direct ama indirect, tusimuonyeshe kama hatujaguswa, tusimuonyeshe kama tuko comfortable na kilichotokea. Ni mbaya na ni dhambi moja kubwa sana, kwa sababu yeye yupo kwenye position ambayo either anatakiwa awawajibishe waliotenda ama yeye ndo anatakiwa awajibike kwa hicho kilichotokea. Why? Kwa sababu yuko kwenye hizo taasisi, idara ama chombo ambacho kinasimamia na kutoa haki ya tukio lililotokea. So kuendelea kuwa support, kuwapigia makofi, kuwashangilia ni dhambi moja kubwa. Badala ya kutenda hivyo, inapaswa tuonyeshe kwamba pamoja na yote hiki kilichotokea sio sahihi, hichi kinagusa utu wa binadamu mwenzetu. Haijalishi ni Mpare, Mchaga, Manyema, Mzaramo, haijalishi ni Mchadema, mtu wa Ubwabwa, ACT, MCCM, NCCR Mageuzi, TLP, KAFO, bila kuangalia itikadi ya chochote kwamba hapana, kilichotokea kwa huyu sio sawa. Tukiwafanyia hivyo hawa watu walioko kwenye hizi taasisi, wanao either ni viongozi ama wanahusika kwa namna moja ama nyingine, it's a wake up call. Tukiwa wengi alafu tuna influence. Nitajikita sana kwa wasanii na watu maarufu kwa sababu wana followers, wanafuatiliwa na watu wengi, wana influence na wana njia rahisi ya kufikisha ujumbe. Of course na watu wengine, kila mtu ana jukumu lake katika fields tofauti tofauti. Lakini tukionyesha kwamba at least onyesha tu ufurahishwi na hichi kitu kwa nguvu yenu au kwa nguvu yetu. Kuna mijitu najua misanii mikubwa ina influence. Kuna muda yanatokea matukio new home, natamani kuwaona yani wanaonyesha ile kwamba I don't know, yani I know anaguswa, si ndio? Najua anaguswa, yani sitaki kuamini kama eti unasikia fulani amefariki hata kama umjui, lakini unaona mitandaoni ABCD anazifanya afu unasikia amemkuta kumkuta. Siamini kama unapiga makofi. Na hisi inakugusa. Onyesha kama ambavyo utaguswa na haya matukio mengine. Onyesha yani basi umeshindwa kabisa posti hata uwajeusi. Kuna namna inaenda kumfariji mtoto wa yule baba ambaye pengine haonekani nyumbani mwaka wa tatu, inaenda kumfariji mama, inaenda kumfariji dada ambao pengine ni fans wako kwa hiyo field unaoifanya. Unaweza ukaona uwapotezi kila siku una gain new fans, new fans, unajiona popular nini na nini, but hubiri injili ya Mungu, tenda kazi ya Mungu, hiyo Muslim, Christian, wherever, kazi ya Mungu. Acha kuendelea kuwa endorse, kuwa support, kuwashangilia, kuwapigia makofi wanapokuwa majukwani na maeneo mengineyo, hasa yanapotokea matukio kama haya. Sawa, hatukukatazi, tuseme pengine wewe kwako kipaumbele ni kujengewa barabara, ila nikwambie hakuna kilomita za lami zinazozidi thamani ya uhai wa mtu. Uhai wa mtu should be your number one first priority. Labda binadamu tunatofautiana, kwa sababu hicho ambacho unakifanya na hiki ambacho umekiongea jana kwenye tukio la marehemu Enoch ni vitu viwili tofauti. Yani miguu yako inaenda hivi, huu unaenda Bamaga, huu unaenda Shekilango, sijui hata itakutana saa ngapi. Kwa unachokifanya na hili tukio ambalo umetoka kulia jana, unamuonea huruma. I've seen the post na comments nyingi za watu maarufu wanaonyesha kuguswa na nini na nini. Well and good, vizuri, na ndio binadamu unatakiwa uwe hivyo. Lakini matukio kama haya Enoch yataendelea kuwa mengi kila siku na yatakuja katika njia na nyanja tofauti. Kwa nini? Kwa sababu ya hicho ambacho unakifanya hayawezi kustop. Unakuta mwanamuziki, msanii ameonyesha kuguswa na kulia kwenye tukio la Enoch. Sasa twende kwenye solution. Hatuwezi kupata solution kwa sababu mwanamuziki ule ule few days later ataandika wimbo either wa kampeni au wa nini, mashairi yake atasema hivi: nchi yetu ni kisiwa cha amani, tuna amani sana, upendo na utulivu, mshikamano, viongozi jasiri na shupavu, utawala wa haki, tuna jeshi la polisi bora linatenda haki, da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  nyingi. Hupati message ambayo inaenda kuwa tabasamu kwa hawa wahanga ambao ndo fans wetu. Well, kwa mashairi na meseji hizo, watawala na viongozi na wale waliostahili kuwajibika kwenye mambo mengi yanayotokea watakushangilia, watakupigia makofi, ila meseji yako inaenda kuwa msumari wa moto kwenye kidonda cha hawa wahanga ambao ndo nadhani tulitakiwa tuwazingatie na kuwapa vipaumbele sana. Unaweza usielewe, na sitaki kusema paka ya kukute. Unajua walio wengi wanavaa viatu vya viongozi, kwa hiyo wanatenda yale ambayo yanawapa tabasamu na kuwafurahisha viongozi na watawala. Wengi hawavai viatu vya wahanga ambao ni wananchi wa kawaida. Natamani tuvae viatu vyao, kuna feeling tofauti unaweza ukaipata. Mfano, hebu msikilize mke wa Mdude.
Amekosea nini kaka? Amekosea nini polisi? Amekosea nini? Amekosea nini? Kwani mtumwe mkubali? Kwani msikatae? Kwani msikatae? Kwani msiseme hatujui chochote kuhusu yule? Basi mngemchukua, msingempiga, mngempeleka mahakamani angejitetea kama anakosa. Kwa nini mumfanyie hivi?
We haikuumizi? Haikuumizi we kama mwanamke?
Haikuumizi wewe kama msichana? Hujaribu kuvaa viatu vyake, labda wewe ndo huyo mke wa mchizi, una mtoto mgongoni na mume ndo ametoweka katika uso wa dunia kwa muda kama huu mpaka sasa, na haupati mrejesho wote kutoka katika vyombo vinavyohusika na usalama wa raia na mali zake. Mwangalie mtu kama Soka, anakaribia mwaka sasa haonekani, na tuna mifano ya watu kama yeye ambao walipotea miaka kadhaa nyuma, tukaamini watarudi, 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 na mpaka sasa tunaongea miaka 5 6 hawajarudi. Haikuumizi wanaohusika na usalama wa raia na mali zake wanapotoa majibu yanakuridhisha? Kama hayakuridhishi, kwa nini unaendelea kufanya endorsement, unawasupport, unawapigia makofi, unawashangilia? Hauoni kwa kufanya hivyo hawezi kujifunza chochote na wataona wako sahihi?